Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji wa TV yetu ya Tumaini, karibuni katika vipindi vyetu vya Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Ninayekuletea makala hii na vipindi vyetu ni Padre Clement Kihio, ambaye ni katibu mtendaji katika idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi ndugu wapendwa, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya kuzifahamu sakramenti saba za Kanisa. Katika kipindi chetu kilichopita tuliangazia juu ya sakramenti ya kitubio. Tumeona katika sakramenti ya kitubio tunapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, tunapata vile vile uponyaji wa roho zetu. Mungu anatusamehe dhambi zetu, na kazi ya padre ni kutekeleza amri ya Mungu ya kumwondolea anayetubu dhambi zake, akisema, mnaowaondolea dhambi wameondolewa, na mnaowafungia dhambi wamefungiwa. Mtakatifu Yakobo anatualika kutafakari juu ya sakramenti ya wagonjwa. Leo tutaangazia juu ya sakramenti ya wagonjwa. Baada ya kuona sakramenti ya kitubio ambapo tunaponywa roho zetu, basi leo tuangazie juu ya sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Tuanze anayotufundisha Mtakatifu Yakobo Mtume. Anasema hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, amekuwa mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Tunapata katika barua ya Yakobo sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 15. Kwa kupitia mpako mtakatifu mgonjwa hupata rehema na kusaidiwa na neema ya Roho Mtakatifu. Anapakwa mafuta ya wagonjwa, na mafuta haya hubeba karama ya Roho Mtakatifu. Hivyo kuna karama maalum inayotolewa na haya mafuta matakatifu. Kuna nguvu, mgonjwa anapata nguvu, anapata amani na anapata ujasiri ya kushinda magumu ya magonjwa. Katika Kanisa Takatifu Katoliki tuna mafuta ya aina tatu.
Haya ni mafuta yaliyotengenezwa kwa mafuta ya Krisma takatifu.
Haya ni mafuta ya wagonjwa ya kutengenezea mafuta ya wagonjwa.
Haya ni mafuta ya kutengenezea mafuta ya wakatekumeni.
Aina ya kwanza inaitwa mafuta ya Krisma, na mafuta ya pili yanaitwa mafuta ya wagonjwa, lakini vile vile yapo mafuta ya wakatekumeni. Kwa hiyo tuna aina tatu za mafuta: mafuta ya Krisma, mafuta ya wagonjwa na mafuta ya wakatekumeni. Mafuta haya ya wakatekumeni pamoja na wagonjwa yanabarikiwa na askofu katika misa ile inayoadhimishwa siku ya Alhamisi Kuu au katika ile Juma Kuu. Vile vile mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu katika misa ile ya mafuta, tunaita misa ya Krisma, siku ile ya Alhamisi Kuu au siku mojawapo katika ile Juma Kuu. Kwa hiyo hayo ni aina tatu za mafuta: mafuta ya wagonjwa, mafuta ya wakatekumeni pamoja na mafuta ya Krisma. Sasa mafuta tunayoyatumia katika adhimisho la mpako wa wagonjwa ni mafuta ya wagonjwa. Sakramenti ya mpako inahusisha sala pamoja na kuwekewa mikono pamoja na kupakwa haya mafuta tunayosema mafuta ya wagonjwa. Na tunaambiwa sala ya imani ndio itamuokoa huyu mgonjwa, itamuamsha. Kwa lugha ya Kigiriki tunasema egeiren, kuamshwa. Anapata neema, tunasema gratia fidei, anapata neema ya imani kwa sakramenti hii. Na katika sakramenti hii mhusika anapata uponyaji wa kiroho na vile vile uponyaji wa kimwili. Kwa hiyo kumbe katika sakramenti hii kuna uponyaji si wa mwili tu, lakini vile vile wa roho. Sakramenti hii inamuondolea mgonjwa maumivu. Unapopakwa unaondolewa maumivu, na unaondolewa maumivu ya kiroho pamoja na maumivu ya kimwili. Inaondolewa maumivu ya kiroho kwa sababu gani? Kama Mtakatifu Yakobo anavyosema, kama mgonjwa ana dhambi, basi atasamehewa dhambi zake. Kwa hiyo sakramenti hii ni muhimu sana. Hebu tuangalie hii sakramenti ya wagonjwa katika maandiko matakatifu yanasemaje juu ya mafuta na kuponya wagonjwa katika ujumla wake. Tukianzia katika Agano la Kale, linatuambia kwamba mafuta ni ishara ya uzima na ishara ya kutumwa kutangaza. Ni ishara ya kutumwa kwenda kutangaza habari njema, lakini vile vile ni ishara ya kwenda kuganga. Kuganga maana yake kama ni nini? Kuganga maana yake nini? Kuganga kama neno lenyewe lilivyo, mganga. Waswahili tunasema mganga hajigangi. Kwa hiyo kumbe ukipakwa mafuta unatumwa kwenda kuganga, kuponya. Kuganga ni kuponya. Kwa hiyo tukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya 3, tunasoma hivi: Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia maskini habari njema. Kwa hiyo kumbe wale wanaopakwa mafuta vile vile wanatumwa kwenda kuganga. Kuganga ni kuponya. Kwa hiyo kumbe tangu Agano la Kale kuna hiyo dhana ya kuponya. Katika Agano Jipya tukisoma katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 aya 18, tunasoma vile vile, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Kwa hiyo kumbe dhana ni ile ile, kufunguliwa, wafungwa kufunguliwa. Sasa hatuongelee wale wafungwa walioko kule gerezani, lakini wale waliofungwa katika magonjwa, wale vipofu. Upofu ni ugonjwa, kwa hiyo ni kufunguliwa. Kwa hiyo Kristu ndipo anavyotueleza kwamba kumbe hata katika Agano Jipya wagonjwa lazima wapate hii huduma ya uponyaji. Ndio maana tunaita sakramenti ya wagonjwa, sakramenti ya upako, mpako wa wagonjwa. Kwa hiyo kumbe katika mpako wa wagonjwa kuna uponyaji. Sijui kwamba Wakristo tunafahamu hilo kwamba katika sakramenti ya wagonjwa upo uponyaji. Yesu aliwaamuru wanafunzi wake Watoe pepo. Tunasema kwa lugha ya kitaalamu exorcism, ni kupunga. Kuna watu wamefungwa na pepo. Kwa hiyo kwa sakramenti ya wagonjwa, wale waliofungwa na pepo vile vile wanapata ahueni, wanafunguliwa. Yesu anaagiza, anasema waponyeni wagonjwa, wapozeni wagonjwa na wapakeni mafuta. Kwa hiyo kumbe katika sakramenti hii ya mpako wa wagonjwa tunatekeleza amri ya Kristo ya kupaka mafuta. Ina maana wanafunzi wanaendeleza kazi ile Yesu aliyoifanya, maana yake kuomba, kuponya katika maana ya kiafya na kiroho. Tukisoma Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 12. Lakini tukirudi katika muktadha wa barua ya Yakobo sura ile ya 5 aya ya 14 hadi ya 15, ni ule muktadha wa sala. Sala inayofanywa kwa imani itamwokoa mgonjwa. Hivi tunasali kwa imani. Kama huna imani utahangaika hapa na pale. Anasema ambaye ni mgonjwa hana budi kumwita kasisi. Inatumika neno presbiteri, ni kasisi, ili kumwombea na kumwombea katika jina la Yesu. Huyu kasisi manake presbita atamwekea mikono, na kule kuomba kwa imani humwokoa mgonjwa na Bwana atamfufua, atamuinua katika ugonjwa wake. Kwa hiyo ndiyo imani tunayoalikwa. Kuwekewa mikono ina maana ya kisakramenti, pia ni ishara ya ukarimu na kwa karibu na jumuiya. Kwa hiyo hii sala sio kwenda kumpigia yule mgonjwa makelele kama tulivyozoea mambo ya kukemea. Tunafikiri kwamba sala ni kukemea tu, toa, shusha, si nini. Kwa hiyo kumbe ni sala ya imani. Sali kwa imani ndani ya moyo wako kwamba kweli ninayosali nitafanikiwa, sio kumpigia makelele mgonjwa na kumwongezea matatizo. Mpako huu hauna matokeo ya kimwili tu, vile vile una matokeo ya kiroho. Ina matokeo vile vile ya kieskatolojia, maanake maisha ya baadaye, kuondolewa dhambi na kupata uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama Mungu anamuita mgonjwa, maana yake anaondolewa dhambi na kupata maisha ya uzima wa milele hapo baadaye. Tukisoma katika kitabu cha Yoeli sura ile ya pili aya ya 5. Yoeli sura ya 2 aya ya 5 inasema, kila amtumainie Bwana ataokolewa. Kwa hiyo tukiwa na matumaini kwa Bwana tutaokolewa. Sasa hivi tunaona mkondo wa mafuta kila mahali, tunasikia kuna mafuta ya aina hii ya upako, sijui yanatoka wapi. Hivi je, Kanisa Katoliki lina historia gani juu ya matumizi ya mafuta huku kanisani? Kwa hebu tuangalie kwa ufupi tu mapokeo ya kanisa kuhusu matumizi ya mafuta. Tunaona kwamba katika karne ya kwanza, hasa ile karne ya kwanza hadi ya 4, hakukuwa na matumizi ya mafuta kanisani. Lakini kuanzia karne ya 8 hadi leo yapo matumizi ya mafuta kanisani. Na katika mapokeo ya kitume tunaita Traditio Apostolica, mapokeo ya kitume tangu za zamani za Mtakatifu Hipoliti, tunaona kwamba matumizi ya mafuta yalikuwepo kanisani. Na tukisoma katika yale mapokeo ya kitume tunaona kwamba waamini walikuwa wanaleta mafuta kanisani na yalikuwa yanabarikiwa. Hayupo, basi padre alikuwa anayabariki yale mafuta. Lakini basi mapokeo haya hayatuelezi haya mafuta yalikuwa yanatumikaje. Yanaeleza tu kwamba watu walikuwa wanaleta siagi na jibini, na yote yalikuwa yanabarikiwa kwa sala moja baada ya sala ile ya Ekaristi.
Lakini yanatumikaje? Hatuelezwi. Kanisa hizi dokumenti zamani, haya mapokeo ya zamani hayaelezi. Kwa hiyo inaonekana mafuta yalikuwa yanatumika tangu zamani hizo, karne ya 5. Papa Innocent, Baba Mtakatifu Innocent wa kwanza katika karne ya 5, naye anaongelea juu ya mafuta. Yeye anasema mafuta haya hayatumiki tu au hayatumiwi tu na mapadre, lakini vile vile walei wa kawaida walikuwa wanayatumia mafuta haya. Na Baba Mtakatifu Innocent anaongelea wagonjwa kwa ujumla, anasema ni mafuta ya wagonjwa, lakini si wagonjwa tu wale ambao ni mahututi, ni wagonjwa. Anasema Wakristo wote ni wagonjwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba mafuta haya yalikuwa yanatumika na watu wote. Mtu yote alikuwa na uwezo wa kuchukua mafuta kwenda kumpelekea mgonjwa. Kwa hiyo karne ile ya 5, kwa muktadha huu wa Baba Innocent, inaonekana watu wengi walikuwa wanatumia mafuta, hata waamini wale walikuwa wanatumia mafuta haya, walikuwa wanabeba wanawapelekea wagonjwa. Katika sakramentari ya Gregoriano, sakramentari ni kitabu cha maadhimisho ya sakramenti, tunaona kwa mara ya kwanza kunatoka katazo la matumizi ya mafuta kwa upande wa walei, waamini wa kawaida. Mafuta haya yanaelekezwa kwamba yatumiwe na mapadre tu, mapadre ndio waadhimishe tu kwa kutumia mafuta. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na matumizi mabaya ya mafuta hayo. Kulikuwa na matumizi ya kishirikina huko majumbani, watu walikuwa wanayatumia kinyume cha utaratibu. Ni kama tunavyoona siku hizi katika mitandao mafuta yanavyotumika. Watu wanachukua, watachanganya na chakula, watayakanyaga, watafanya nini, yani chochote kile, hakuna utaratibu maalum. Kwa hiyo kunaingia matumizi ya kishirikina. Kwa hiyo kumbe tunachoona sasa hivi kumbe kilikuwepo tayari tangu karne, mwisho wa karne ya 8. Kwa hiyo kanisa likapiga marufuku kwamba sasa mafuta haya tena ya wagonjwa yataadhimishwa, padre ndio atakayeyatumia katika maadhimisho. Kwa hiyo waamini wengine wakakatazwa tangu karne ile ya 8, mwishoni mwa karne ya 8 hadi leo. Lakini lengo ilikuwa ni kuepusha matumizi mabaya ya kishirikina ya mafuta haya ya wagonjwa. Watu wengi wanauliza swali kwamba kwa nini sakramenti hii ya wagonjwa saa nyingine huitwa sakramenti ya mwisho? Na hata watu wanaogopa kwamba akishapewa sakramenti hii tu atakufa. Mpaka leo wazee, vijana wasema naogopa sakramenti hii kwa sababu ukipewa sakramenti hii utakufa. Kwanza tuondoe shaka, tujue kwamba kwa nini inaitwa sakramenti ya mwisho. Kama tunavyojua katika ubatizo tunapakwa mafuta. Kwa hiyo yale ndiyo mafuta ya sakramenti ya mwanzo. Katika ubatizo ni sakramenti ya mwanzo, na tunapakwa mafuta yale ya wakatekumeni pamoja na krisma takatifu, kuwa makuhani kama Kristo mwenyewe. Na katika kipaimara vile vile tunapakwa mafuta. Kwa hiyo sakramenti hii inapokuja sasa unapakwa tena, unasema ni ya mwisho kwa sababu baada ya hapo hakuna sakramenti nyingine. Lakini vile vile katika historia tunaambiwa waliokuwa wanapakwa mafuta ni wale ambao walikuwa katika ugonjwa mahututi, alikuwa ndio wanakaribia kufa, ndio walikuwa watu wanaenda wanamuita padre apake huyu mtu mafuta. Na ilitokea kwamba wengi kwa sababu walikuwa ni watu mahututi, akishapakwa mafuta anakufa. Kwa hiyo hofu ikaingia tangu kipindi kile kwamba ukipata tu sakramenti hii ni ya mwisho unakufa, ukipakwa tu unakufa. Hadi leo dhana hiyo bado ipo, lakini sivyo. Vile vile Mtakatifu Tomaso wa Aquino zamani zile alikataza sakramenti hii isiazimishwe kwa watoto, kwa sababu yeye aliamini sakramenti hii ni kwa ajili ya kufuta dhambi. Kwa hiyo anaye tenda dhambi ni mtu mzima, ni mtu mwenye akili zake. Kwa hiyo wapewe tu watu wazima ambao wamekwisha kutenda dhambi. Kwa hiyo watoto wadogo walikatazwa, hata kama yuko katika mahututi, wanataka wako karibu kufa, wanasema watoto wadogo hawana dhambi, kwa hiyo hawana haja ya kupakwa Mafuta haya ya wagonjwa. Kwa hiyo ikaaminika hivyo hadi leo. Katika mtaguso wa Trento karne ya 16, sakramenti hii ya wagonjwa iliendelea kuitwa mpako wa mwisho, na kanisa lilikataza kwamba isitolewe kwa wagonjwa tu wale wa kawaida. Kama ni homa la kawaida tu, basi mtu asipewe sakramenti hii. Iliendelea kupewa watu ambao wako katika mahututi. Kwa hiyo basi ule woga kwamba ni sakramenti ya watu ambao wanakaribia kufa iliendelea hadi katika ule mtaguso wa karne ya 16, mtaguso ule wa Trento. Lakini sasa tuje katika mafundisho ya leo. Mafundisho ya leo ni yapi? Mafundisho ya leo yanatoka katika mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ambao ni wa karne ya 20. Mtaguso huu unatoa mafundisho mazuri sana ambayo ndio tunayoishi hadi leo. Na mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano unaita sakramenti hii sakramenti ya mpako wa wagonjwa na huduma ya kichungaji kwa wagonjwa. Kwa hiyo sio sakramenti tu ya mpako wa wagonjwa, vile vile na huduma ya kichungaji kwa wagonjwa. Kwa hiyo ni mambo mawili, ni mpako kwa wagonjwa, lakini vile vile sakramenti ya huduma ya kichungaji kwa wagonjwa. Basi tumalizie kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.